Sare ugenini, alama 4 kapuni. Kama huwezi kushinda basi hakikisha unazuia vizuri usifungwe. Ndio kilichotokea kwa Young Africans. Kipindi cha kwanza walipata attacking actions nzuri za kutuliza na kufunga magoli, lakini ukosefu wa utulivu na uduni wa ubora kwa siku husika ulifanya wahamie upande wa pili wa mchezo ambao kuzuia basi wasifungwe dhidi ya JS Kabylie. Yanga hawakutaka kabisa kuruhusu JS Kabylie kucheza vizuri ndani ya uwanja. Katika kila pasi ya mpinzani wao wanakuwa haraka kufika eneo la mpira, kuweka pressure au kupora kabisa mpira, kitu ambacho kiliifanya JS Kabylie kutafuta njia nyingine ambayo ilionekana inaweza kuwapa kitu. Kuwa na idadi nzuri ya wachezaji pembeni ya uwanja dhidi ya fullbacks wa Yanga, mmoja kwenye mpira na mwingine kufanya runs, na hii walifanya sana mwishoni mwa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Shida kwa kipindi cha pili kwao ni kwamba safari hii Pacome na Edmund walikuwa wana track back sana kiasi kwamba Ezra na Zimbwe Boka wanakuwa kama mabeki wakati pembeni, yaani back six, na mstari wao wa kiungo upo karibu sana na walinzi. Hakuna space between the lines. Kama unaamua kuzuia sana, basi angalau basi hakikisha ukiupata mpira wafikirishe wapinzani kwamba wasije tena kwako wakiwa huru. Nafikiri Yanga hata kipindi cha pili mara kadhaa walipata counter attacking actions, lakini sana utekelezaji wa vitendo vya mpira ulikuwa duni sana, tena kwa wachezaji wote ambao walikuwa wanafika mbele kuvuka mstari wa katikati. Note 1, Riadi Boudebouz ndio alionekana pekee kubeba ufunguo wa JS Kabylie kwenye kutengeneza nafasi bora. Nafikiri mchezaji ambaye alipaswa kuwa na mpira zaidi. 2, Max na Abuya hawakubali kuabiria katikati ya uwanja, sehemu hatari mchezoni, wako moto sana. 3, leo decision making kwa wachezaji wa Young Africans ilikuwa duni katika nyakati muhimu wakiwa wanafika mbele. 4, Djigui Diarra katika nyakati ambazo huwa anatakiwa kusimama na kuhesabiwa huwa anaonyesha thamani yake, saves kadhaa muhimu na kuwakumbusha wenzake kuhusu umakini. Ni kiongozi. Fit JS Kabylie 0, Young Africans 0. Young Africans kwa hivi sasa inaongoza kundi ikiwa na pointi 4 ikiisubiri National Al Ahly ambao watakutana na FAR Rabat Jumapili tarehe 30. Ni uchambuzi kutokea kwa lejendari fundi wa mpira George Ambangile, dakika 90 dhidi ya Young Africans dhidi ya JS Kabylie. Endelea kutufuatilia mtazamaji wetu wa Neli TV, pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Niliyekuandalia kusomea taarifa hii ni mimi Liz wa Sport. Hadi wakati mwingine, bye bye na nakutakia wakati mwema.